Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ni asubuhi ya siku ya Jumatatu, tumeianza wiki mpya kabisa tarehe 28 ya mwezi wa 8 2017, na tunakutana tena hapa AyoTV na millardayo.com kwa ajili ya kuzijua zile habari zote ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na tuna magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na magazeti ya udaku kwa siku ya leo. Na wakaribisha sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo kupitia ukurasa wa mbele habari kubwa inasema maisha ya Kibiti, Nipashe la piga kambi asubuhi mpaka jioni kujionea mazito. Na habari hii tukiangalia kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema hali ya utulivu imerejea katika wilaya za Kibiti na Rufiji baada ya miaka miwili ya kutawaliwa na matukio ya mauaji. Watu wasiopungua 40 wameuawa katika matukio tofauti yaliyofanywa na watu wasiojulikana na kusababisha wananchi kuwa na taharuki kwa kuhofia maisha yao. Watu waliofanya vitendo hivyo vya mauaji waliwalenga viongozi wa vyama vya siasa, serikali, askari jeshi la polisi, hali iliyosababisha shughuli za kiuchumi na kijamii kusimama pia. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa pili na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine kubwa zaidi inasema Lissu atapika nyongo 5 kulipuliwa mawakili. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili pia wa gazeti la Nipashe, ambapo inasema siku moja baada ya ofisi za kampuni ya mawakili ya Ima Advocates ya jijini Dar es Salaam kulipuliwa, baraza la uongozi la chama cha mawakili TLS limetoa maazimio matano kuhusu tukio hilo ambayo yalisomwa na mwenyekiti wake Tundu Lissu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini jana, Lissu alisema baraza la chama hicho lilikutana kwa dharura jijini juzi kujadili tukio hilo na limetoa maazimio matano. Lissu alisema maazimio hayo ni pamoja na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza haraka chanzo cha kutokea kwa tukio hilo la kupatikana kwa wahusika wake. Lissu ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mnadhimu wa upinzani bungeni alisema azimio la pili ni jeshi la polisi kuhakikishia ulinzi wa kutosha mawakili wa kampuni ya Ima kutokana na vitisho wanavyopata kwa kuwa ni wajibu wa kisheria kwa serikali. Kwa mujibu wa mbunge huyo wa Singida Mashariki, azimio la tatu la baraza la chama hicho ni wanachama wote wa TLS nchi nzima kususia kuhudhuria kwa siku mbili mahakamani na kwenye mabaraza, lengo likiwa ni kuunga mkono walioshambuliwa kwa mabomu. Unaweza kuendelea kuzisoma hizo nyingine zilizobaki kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine zinasema wanaorejesha pasi za kibalozi hawa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 3 ambapo tunaangalia kwa undani zaidi. Inasema wiki mbili tangu idara ya uhamiaji watake waliofikia ukomo wa utumishi wa nyadhifa za hadhi hiyo kurejesha hati za kusafiria zenye hadhi ya kidiplomasia walizopewa, mwitikio wa kutekeleza agizo hilo ni mkubwa. Wanaopata hati hizo kwa mujibu wa idara ya uhamiaji ni pamoja na rais, makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu, waziri kiongozi, spika wa bunge la Tanzania au spika baraza la wawakilishi, naibu spika wa bunge na wawakilishi, mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu na makatibu wakuu wasaidizi. Wengine ni mabalozi, katibu wa bunge, jaji mkuu, katibu mkuu kiongozi, mwanasheria mkuu wa serikali AG, naibu AG, jaji wa mahakama ya rufani, jaji wa mahakama kuu, mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF, mkuu wa jeshi la polisi IGP, maofisa wa jeshi wa ngazi ya meja jenerali, kamishna wa polisi, kamishna mkuu wa magereza, kamishna wa magereza, gavana na naibu wake. Lakini wengine wameorodheshwa zaidi kupitia ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaendelea kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo tunaangalia kwa undani zaidi inasema CUF kuligharimu bunge mamilioni. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 ambapo inasema bunge la Tanzania litalazimika kuingia gharama nyingine ya kuwalipia mkopo wa mamilioni ya shilingi wa bunge wapya 8 wa chama cha wananchi CUF baada ya waliokuwepo kutimuliwa na chama hicho mwezi uliopita. Wabunge hao waliofukuzwa na mwenyekiti wa chama hicho anayetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba aliyemwandikia barua spika juu ya uamuzi wa kutengua wabunge hao. Wabunge hao waliochukua mikopo ya magari na fedha na baadhi yao kukopa benki kwa udhamini wa bunge. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi zinazosema mahekalu ya Lugumi, matajiri Marekani, Uingereza waomba bei. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Mayweather alivyoaga ulingo kwa kicheko, lakini pia Yanga yaendeleza rekodi ligi kuu, na pia kuna taarifa inasema unajua kilichoikuta kamati iliyochunguza Lugumi, fuatilia kwenye Nipashe kesho. Ni habari hii ambayo unaweza kuipata kwa undani zaidi kwa kupata nakala gazeti lako la kesho la gazeti hili la Nipashe. Na habari zote ambazo tumeziangalia hapa kupitia kurasa mbele na nyingine zipo nyingi zaidi ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za ndani, unaweza kuzipata kwa kununua gazeti la Nipashe na ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo pia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo ya Jumatatu, ambapo kupitia ukurasa wake mbele habari kubwa inasema mawakili watangaza mgomo nchi nzima. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema mishahara mipya Zanzibar yaleta utata. Sakata la nyongeza ya mishahara kwa kiwango cha 104% limezidi kuchukua sura mpya visiwani Zanzibar baada ya jumuiya ya wawekezaji wa sekta ya utalii Zanzibar ZATI kupiga hatua hiyo. Uamuzi huo ulifanywa hivi karibuni na waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto Maulidini Kastiko umeonekana kupingwa na waajiri hao wakidai kutoshirikishwa katika kufikia uamuzi huo. Mtanzania lilimtafuta waziri Kastiko ili kupata kauli ya serikali juu ya hatua hiyo, lakini hakuweza kutoa ushirikiano kwa mwandishi wa habari na badala yake alikata simu baada ya kusikia maelezo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema CCM yatangaza kufuta uchaguzi kata 42 ya baini mchezo mchafu wa upangaji safu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 5 ambapo tukiangalia kwa undani zaidi inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimefuta uchaguzi katika kata 42 na kuamuru urudiwe upya. Uamuzi huu umefikiwa baada ya mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Rais Dr. John Magufuli kupokea kero na malalamiko ya uchaguzi wa wanachama na kuagiza ufutwe na kufanyika upya. Kata zilizoathirika na uamuzi huo ni pamoja na kata zote za wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara ambazo zimefutiwa uchaguzi huyo. Akizungumza katika ofisi ndogo za chama hicho jijini Dar es Salaam jana, katibu itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alisema wamebaini kuwepo kwa uonevu na kutotenda haki katika mchakato wa uchaguzi, huku baadhi ya viongozi wakibainika kupanga safu za uongozi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari zinazosema Lema avunja ukimya kuzuia mikutano yake. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 5, ambapo pia habari hii tukiangalia kwa undani zaidi nasema jeshi la polisi mkoani Arusha limepiga marufuku mikutano ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni maandalizi ya mitihani ya darasa la 7 na mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Akizungumza jana na gazeti la Mtanzania, Lema alisema kuzuia kwa mikutano yake ni hujuma za wazi za kumdhibiti ili asiweze kuzungumza na wapiga kura wake. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 5 pia wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania ni habari ya michezo inayosema siri ya Yanga kubanwa na Lipuli. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa 32 wa gazeti hili la Mtanzania. Zote habari hizi ambazo zinapatikana kupitia ukurasa mbele utazipata kwa kununua nakala ya gazeti la Mtanzania na utazisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari nyingi nyingi zaidi ambazo zimeandikwa na gazeti la Mtanzania. Pata nakala ya gazeti hili. Tuna gazeti la Uhuru pia ukweli daima kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa wa mbele limeandika hospitali ya Kairuki yaingia matatizoni ni kwa kumwacha mgonjwa akiwa na vifaa vya kumzalishia Afungua kesi mahakama Kisutu kudai fidia milioni 155. Habari hii utaipata kwa undani zaidi kwa kununua gazeti hili la Uhuru na kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia kuna habari inasema Wachina wapiga dili nzito ujenzi wa stendi. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4, ambapo tukiangalia inasema sakata kubwa limebuka baina ya baadhi ya maofisa raia wa China wanaofanya kazi katika kampuni ya Group 6 International inayojenga stendi kuu ya mabasi eneo la Kibaha mkoani Pwani. Hatua hiyo imekuja baada ya kampuni hiyo kulalamikiwa na wananchi kuuza kifusi ambacho halmashauri ya mji wa Kibaha imeamuru kizolewe bure. Mwishoni mwa wiki iliyopita, hali ya taharuki ilitenda katika eneo inapojengwa stendi hiyo baada ya madereva wa malori waliokuwa wameruhusiwa kusomba kifusi na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha Jennifer Omoro kuzuiwa na kampuni hiyo kusomba kifusi mpaka walipe shilingi 20,000 kwa kila roli moja. Hali hiyo ilizua mkanganyiko mkubwa ambapo baadhi ya watu walikubali kununua kifusi hicho huku wengine wakigoma kulipa fedha. Wakizungumza na waandishi wa habari katika eneo hilo, madereva ambao magari yao yalizuiwa kutokana na kutolipa shilingi 20,000 walisema walifikia uamuzi huu kutokana na kampuni hiyo kushindwa kuwapa stakabadhi za halmashauri. Habari hii unaweza pia kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi kupitia gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema mawakili waitisha mgomo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3, lakini pia uchaguzi wa CCM kata 48 wafutwa ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari kubwa anasema jinamizi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 bado laitesa CCM. Polepole atangaza kufutwa uchaguzi kata 41 kisa wagombea kuanza kupanga makundi ya urais. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema TLS wasusia mahakama mlipuko ofisi ya kina Fatma Karume da. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Maisha ya usiku kwa waliokumbwa na bomoa bomoa ni habari nyingine, ambapo pia kuna habari picha kama mnavyoiona kupitia ukurasa huu mbele wa gazeti la Mwananchi, ambapo habari hii picha inasema mwathirika bomoa bomoa katika eneo la Kimara Stopover Dar es Salaam, Halima Ramazani akiwafunika watoto na wajukuu wake juzi usiku. Gazeti la Mwananchi, Mwananchi huyu amedai kwamba wanalazimika kulala nje kwenye eneo hilo zilizokuwepo nyumba zake mbili zilizovunjwa kwa kuwa ndani ya hifadhi ya barabara ya Morogoro kwa sababu hawana mahali pa kwenda. Ni habari hii picha na habari yake kubwa, au unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema kesi ya uchaguzi mkuu Kenya kuendelea leo. Habari hii imeandikwa kupitia ukurasa wa 31. ACT waiunga mkono Chadema waazimia kwenda mahakamani. Pia RC ya kerwa na mgongano wa mamlaka za umma. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Pia katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema wanaodaiwa kuwatapeli mahujaji sasa kusakwa, Pacquiao ampatano Floyd Mayweather. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo Jumatatu. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo pia limeandika TLS yagusa jeshi la polisi shambulizi la bomu da, Lissu atangaza mgomo wa mawakili nchi nzima, atoa maazimio 6 mazito. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia Bulembo matatani ni habari nyingine kubwa hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 5. Lema azuiwa kufanya mikutano, habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia mwarobaini wapiga debe watajwa, CCM yafuta uchaguzi kata 42, na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Yanga yapambana na hali yake. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo ya Jumatatu. Unaweza kuzipata zote habari hizi kwa kununua gazeti hili la Tanzania Daima. Tunalo gazeti la Mwanahalisi pia kwa siku ya leo ambapo limeandika bombadi ya kungoa mtu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Lakini pia JK Arusha dongo zito ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 6. Sakata la wabunge CUF yasema sheria itaongoza ni habari hii ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mwanahalisi. Na habari zote hizi na nyingine ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za ndani unaweza kuzipata kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mwanahalisi. Tunaingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo ya Jumatatu, ambapo tuna gazeti la Ijumaa pamoja na gazeti la Kiu, na kama kawaida tunaangalia gazeti hili kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo. Kuna habari tu nyingi za burudani, habari za michezo, habari za mastaa, lakini pia kupitia ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari nyingi tu, na habari hizi zote unaweza kuzipata kwa kununua gazeti hili la Ijumaa. Gazeti la Kiu vile vile kupitia ukurasa wa mbele kama mnavyoliona kuna habari hiyo hapo, unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti Hili la Kiu. Lakini pia kupitia ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za burudani, habari za michezo pamoja na habari za mastaa, na habari hizi zote unaweza kuzipata kwa kununua gazeti hili la Kiu na ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tukiwa na gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Bingwa limeandika ukimbana Shishimbi umeiua Yanga, mavituzi yake ya mpoza asante, Kwasi apigwa umeme. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema bao la Yanga halali si halali. Habari hii na imeandikwa kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 7, ukurasa 12, ukurasa wa 13, 14 mpaka 16. Lakini pia Nionzi makazi yanayo kwa Mfalme Okwi. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Omoji aruka kihunzi cha kwanza. Pia kuna habari inasema Arsenal zilipendwa ya chapwa 4-0 na Liverpool. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema wamenena 4-0, Conte awasifu nyota wake, Wenger waomba radhi mashabiki wake. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Pia kuna habari ya michezo inasema Eden Hazard azua balaa Chelsea. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa 23. Mula ataka kutimka Bayern, ni habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 9. Lakini pia Mayweather asema mwamuzi kamuokoa MC Gregor, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa 23. Na Man United kikosi gali dhidi ya Leicester. Ni habari zote hizo za michezo za kimataifa zinazopatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa.
McGregor.
McGregor. Kwa unaanza katika ukurasa wa nyuma. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inayosema wamenena 4-0, ni Arsenal dhidi ya Liverpool. Lakini pia Conte awasifu nyota wake, Wenger waomba radhi mashabiki wake. Ni habari zote hizo, habari hii ambayo inapatikana kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Mayweather asema mwamuzi kaokoa we McGregor, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa 23. Man United kikosi gali dhidi ya Leicester. Ni habari zote hizo za michezo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti pia la Mwanasport ambapo limeandika staili mpya Simba ya shtua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanasport. Ngoma anza mambo ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema Wema wachana Diamond na Kiba. Pia kuna habari inasema kumbe Man United ni ya anga jingine. Pia Profesa Kapuya mwita Mavugo, Chelsea ya waka, Arsenal yapigwa tena England. Lakini pia kuna habari inayosema Firi aishtaki Mbeya City kisa mshahara. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Chelsea ya waka, Arsenal yapigwa tena. Habari hii imeandikwa kwa kirefu zaidi. Lakini pia habari nyingine za burudani zinasema Harmonize amefunguka kuhusiana na kauli yale kwa mpenzi wake Jacqueline Wolper. Pia kuna habari ya Vanessa na Shilole. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo Jumatatu tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi za uchambuzi wa magazeti unaweza kuungana na sisi kwa siku ya kesho na kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV unaweza kupata habari zetu nyingi, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.